Min ad-dahri, wala kitambo fulani cha zama, inqadha, ambacho kimemalizika. Mambo hayako hivyo, kama kulikuwa na zama fulani za usalafi, sasa zimeisha. Kwa hiyo jambo lake nalo limepitiwa na wakati, limemalizika. Lakini pia usalafi walan hiyazan jiografia, wala sio upande fulani wa kijiografi, mfano shamiyan au hijaziyan au najdiyan au iraqiyan au yamaniyan au misriyan, kwamba tukasema ah, bwana, huo usalafi si mambo ya kishamu hayo, ni mambo ya kimisri hayo, ni mambo ya kiiraki. Sio namna hii, na jambo haliko hivyo kwamba kuna upande fulani huo ndio upande na ndiyo maeneo hayo ni ya kisalafi. Shamiyan, mfano kama labda Sham, au hijaziyan au Hijaz, kimaanisha Makka na Madina, miji ya Hijazi ile, au najdiyan au miji ya Najdi, au iraqiyan au Iraki, au yamaniyan au Yemen, au misriyan au Misri. Wala walaan li ashkhasin. Na pia usalafi siyo mtu kujinasibisha na watu fulani. Huu jamani, hauhusiani na taifa lolote wala nchi yoyote wala mji wowote wala kundi lolote. Na watu wengi wamejengwa fikra hizi, hizi zimejengeka sana kwa baadhi ya watu. Utakuta mtu anapambana lazima afike Yemen au lazima afike sijui nchi gani, sijui Misri, sijui wapi. Ni wewe mwenyewe maisha yako ambayo utakuwa umeyachagua utakayoishi. Ukiishi kufuata njia ya wema waliotangulia, basi hata kama hujakanyaga Shamu, hujakanyaga Yemen, hujakanyaga Iraki wala Misri, wewe tayari umeshakuwa ni mtu ambaye ni salaf. Lakini sasa wewe utaendeshwa na maneno ya watu. Angalia haki imesimamia wapi, shika haki mahma kana, popote pale ilipo, bila ya kuogopa laumata laimin, lawama la yoyote ambaye atakulaumu, kwa sababu wengi tumeshindwa na kumwogopa Allah tabaraka wa taala, tuyaogopa sana maneno ya watu. Hapa mimi nikibaki hivi nitasemwa, nikifanya hivi nitaning'inizwa, nitafanyaje? Hizi lawama tunazoziogopa, na tumeacha kuwa na hofu ya Allah katika matendo yetu na ibada zetu. Ni jambo ambalo kwa hakika halina mwisho mzuri na sisi, sababu sisi natakiwa tuongozwe na kitabu na sunna kwa ufahamu wa salaful umma, na wala isiwe wafanya jambo kwa kumwogopa fulani, mimi atanisema, kundi fulani mimi litanishambulia, litanifanyaje. Watakaosema watasema mchana, usiku watalala, watasema wakichoka watanyamaza. Dunia inakwenda, maisha yanaendelea. Ni wewe na nafsi yako ndiyo utakayekuja kuulizwa kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala, ittibau yako ulifuata nini? Kwa hiyo wala walaan li ashkhas, wala si kujipendekeza na watu fulani, yani labda kutengeneza ujamaa, mapenzi na kundi, bal hiya ittiba'un wa'in limanhajin sadid wa fahmin athariyin rashid, kule ufuataji wako wa manhaji. Wewe kama wewe tayari umejipanga kufuata manhaji ya sawasawa ambayo ni manhaji ya salaf. Sasa wewe mbele ya Allah tabaraka wa taala unahesabika wewe ni mtu ni salaf. Pia wafahamin athariyin rashid, huu fahamu nao huu na una nafasi yake kubwa sana kuzifahamu dalili, athari mbalimbali za wema waliotangulia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo anasema fasalafu salih, bas salafu salih hum, nao ni kwanza kabisa as-sahabatu radhiyallahu anhum ibtidaa, kwanza kabisa ni masahaba hawa. Allah aliwachagua yeye mwenyewe na akawajalia ni watu waliosuhubiana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakayapokea mafundisho kivitendo kabisa na miongozo mbalimbali wameiona kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa ndiyo masalafu wa kwanza.
Thumma yadkhulu ma'ahum, kisha wanaingia pamoja na wao, man tabi'ahum biihsani, yoyote ambaye atawafuata wao kwa ihsani, kwa wema, kwa yale mema waliokuwa nayo, yeye atakuwa amewafuata hawa masahaba, huyu naye pia ni salaf. Hii ndio inaingia alqurunu almufaddala, zile karne bora, alladhina shahida lahum alwahyu bilkhairiyya, karne ambazo wahyi umezishuhudia kwamba ndizo karne bora, fi alquruni almufaddala, katika karne zilizokuwa bora zaidi. Na hili limekuja kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, karne bora kabisa ni hii karne yangu mimi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba wake, kisha wale ambao wanaofuatia masahaba, kisha wale ambao wanaofuatia masahaba. Karne tatu hizi bora, hizi zote tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam amezishuhudia ubora wake juu ya ambazo zitafuatia baada ya hizo. Na hawa masahaba Allah amewazungumzia ndani ya Qur'an na waliowafuatia pia akisema, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-azim. Na wale waliotangulia wa mwanzo katika muhajirina na ansar, hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao walifanya hijra ya kutoka Maka kwenda Madina kumfuata Mtume, lakini pia na wale watu wa Madina ambao walimpokea Mtume kwa mapenzi makubwa, waliwapokea masahaba kwa upendo wa hali ya juu. Hao sio hao tu, walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao wamewafuata hao kwa wema, kwa ihsan, radiyallahu anhum wa radu anhum. Hii ni misdaq, thibitisho kabisa kupata radhi za Allah jalla wa ala. Na Allah anasema wa'adda lahum jannatin, na amewaandalia wao pepo, tajri tahtaha al-anhar, zinazopita chini yake mito, khalidina fiha abada, watakaa humo peponi milele. Dhalika alfawzu alazim, huko ndiko kufuzu kukubwa. Kwa ndugu zangu, ndani ya aya hii tunapata uwajibu wa sisi kuwafuata wema waliotangulia ambao ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na matabi na wema wote, na sisi tuwe nyuma yao ili kujivunia na tuweze kupata radhi za Allah na kuipata pepo ambayo mbele yake kunapita mito na maisha ya milele itakuwa ni hayo. Na kama kuna ushindi tunaotangaza katika dunia, basi Allah anasema dhalika alfawzul azim, huku ndiko kufuzu kukubwa kabisa. Hii mitihani ya kidunia inayofanywa sijui mashuleni wapi wapi, sikia mtu kafuzu kafanyaje, mashindano ya misabaka mbalimbali, wasikia huyu kafuzu. Dhalika alfawzul azim, kupata radhi za Allah na kuipata pepo, huo ndio ushindi mkubwa na ndiko kufaulu kukubwa. Sasa ndani ya aya hii nakuta kwamba ni pigo au radi kwa wale ambao kwamba hawaoni umuhimu wa kufuata wema waliotangulia. Jambo hili linatengeneza mazingira mabaya kabisa ya kila mmoja kujiamulia anavyotaka yeye na kuishi anavyotaka yeye na kuzua bid'a kadri anavyopenda. Ndio maana leo tunaona bid'a hizi hazina mipaka, kila siku zinabuniwa, zinazushwa mpya mpya. Kwa sababu gani? Watu hawakuwa tayari kufuata manhaji hii ya masahaba, manhaji ya wema waliotangulia. Kila mmoja anatengeneza manhaji yake na kila mmoja anazusha bid'a anayoitaka, anayoipenda yeye. Shida kubwa aone kuna maslahi tu ya kidunia, kuna mipango pango, michongo chongo ya kipesa na nini. Kwa hiyo yeye anaangalia hilo. Sasa anasema Sheikh, faman wafaqahum, ambaye atawafikiana na hawa wema waliotangulia, fil i'tiqadi sahihi, kwanza katika aqida iliyokuwa sahihi, itikadi yao ndiyo iwe itikadi yako, sababu kuna maitikadi ya kibida ambayo imekuja zushwa baadaye, maulama walipambana nayo sana, lakini mpaka leo hii Watu wameng'ang'ania na itikadi hizo. Kuna makundi mengi yaliyozuka, sio al-Qadariya, al-Jabariya, al-Jahmiya, as-Sufia, ni makundi mbalimbali haya ya kisufi ambayo yapo na yakitazamwa ndani ya itikadi zao ni tofauti na akida za masahaba, na bado watu wanapambana kutetea itikadi hizo potofu. Kwa hiyo anasema Sheikh, yoyote ambaye atawafikiana na akida za masahaba, itikadi ambayo ni sahihi, wal ittiba'u sadiq, na kuwafuata kwa ukweli. Janja ujanja hapa kutumia mbinu mbinu, hila hila, ni vitu ambavyo havitakiwi katika dini. Wewe ukiamua umekuwa ni ahlus sunna wal jamaa, hebu kuwa ahlus sunna wa ukweli, wa ukweli kabisa. Yani umeamua kuifuata manhaji hii ya kisalafi, hebu huyo kuwa na al-ittiba'u sadiq, sio ni mtu unaangalia maslahi, yakiwa yamekaa vizuri umo, yakitetereka kidogo uko nje, unakwenda kuangalia mambo yako ya kidunia moja kwa moja, manhaji hii unaiacha pembeni. Wewe itakuwa si muhusika wa hii manhaji. Lakini pia anasema kuwafuata wao kwenye aqida na kuwafuata kiukweli wa manhaju talaqi, na manhaji ile ya kupokea ilmu, wal istidlal, na manhaji ya kutoa dalili na ushahidi, wa tarbia, na manhaji ya kimalezi, wasuluki, na tabia au mwenendo. Kwa bahati mbaya mara nyingi sana hatujisachi katika haya mambo, kwamba mtu akiangalia labda mimi huu mwenendo wangu unaendana na mwenendo wa matabi'i na mwenendo wa masahaba. Wewe jikague tu, jikague jinsi unavyopokea mafundisho, unavyotolea ushahidi, malezi uliyokuwa nayo na mwenendo uliokuwa nao. Weza kujikuta uko mbali kabisa na mwenendo wao, umechotwa na kijitabia fulani ambacho hakitakiwi katika Uislamu, wewe ikawa tabia hii ndiyo ya kwako. Mfano mdogo, mtu anaweza akawa na kiburi kubwa sana, akawa na dharau sana, wakati kibri, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min alkibri, peponi haingii yoyote ambaye ndani ya moyo wake kuna chembe tu ya dhara ya kibri. Huyu awe ni salafi, awe ni nani, sijui awe ni ahlusunna aljamaa, awe sijui ni sahaba, ni tabi, maadamu ana kibri, hii tayari imeshamwangusha pembeni. Na ndio maana masahaba walisafishwa sana kiakhlaki, kitabia, na mpaka wakasafika vizuri, na Allah tabaraka wa taala akawazungumza kwamba tayari ameshawaridhia. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Hapa ni tayari Allah ameshaangalia jinsi gani wamekubali kupokea mafundisho. Kwa hiyo anasema ambaye atawafuata hao katika manhaji, kwenye tarbia, kwenye suluki, kwenye istidlal, fahuwa salafiyun haqqan, huyu ndiye salafi wa ukweli, huyu ndiye salafi wa ukweli. Wa illam yusammi nafsahu bidhalik, hata kama yeye mwenyewe hatojiita hivyo, sababu kafuata manhaji. Masala ya kujiita na kutokujiita ni habari nyingine, hata kama hatojiita namna hiyo, lakini maadamu amekubaliana na manhaji kisuluki, kitarbia, istidlal, at-talaqi, basi huyu naye au huyu ndiye mwenyewe. Waman khalafahum, na ambaye atawakhalifu, falaisa minhum fi saghirin wala kabir, ikawa hayupo miongoni mwa salaf katika kubwa wala dogo. Huyu madamu kaiacha njia, wa in rafa'a ash-shi'ara wa latakha wajhahu bil midad, hata akiinyanyua nembo kashika bango kabisa kujiita kwamba ana salafiyun, ana ahlus sunna wal jamaa, ana kadha ana kadha, hata akishika bango akiliandika, basi huyu si katika masalafi. Walatakha wajhahu bil midad, na uso wake akaupaka wino kwa maandishi, kajiandika ana salafiyu,